Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 64 anauguza majeraha makali baada ya kupigwa mishale na jirani yake. Hii ni kufuatia mzozo wa ardhi katika kijiji cha Tiloi, eneo bunge la Baringo Kaskazini. Nicholas Kioko anaarifu zaidi.
Hofu imetanda katika kijiji cha Tiloi ambako mzee huyu kwa jina Wilson Sumuko siku yake ilianza tu kama siku ya kawaida, asijua yatakayomtokea baadaye, kwani alipigwa mishale miwili mgongoni.
Kwa vijana wanne, mmoja ndiye alikuwa na mshale, wengine walikuwa na mapanga. Alikuwa na mshale sita.
Nikauliza kitu gani imefanyika, na alikuwa na mshale. Kaniambia nimetunga mtu na mshale ambaye ni Wilson.
Kulingana na Patrick Kiprop ambaye alikuwa kwenye shughuli zake za kila siku, anaarifu kuwa alisikia kelele kwa karibu na alipofika maeneo hayo akapata Wilson ametendewa unyama, jambo ambalo lilimlazimu kumfikisha katika hospitali ya rufaa ya Baringo.
Moja kwa moja kuna gari ingine ilikuwa hapo kwa jirani hapo, akaitwa akakuja kutusaidia.
Alikataa kutuchorea shamba, hatujui sababu ni nini. Kila mtu amechorewa shamba, sisi ndio tujachorewa. Sasa tunabaki tunaangania na hao watu. Tumeangania juzi huyo mzee alikatwa kidole.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Baringo ni kuwa Wilson hayuko katika hali mbaya, ila anazidi kupokea matibabu katika hospitali hiyo.
The X-ray was not definitive, so we decided to take him for the CT scan, and the process is ongoing, but the patient is stable.
Nicholas Kioko, Runinga ya